Wapendwa wa Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Basi karibuni tena. Leo ni siku ya Jumanne katika wiki hii ya pili ya Kwaresma. Ni baada ya Jumapili ya pili ya Kwaresma. Ni katika mfululizo wa masomo yetu katika kipindi hiki cha safari ya Kwaresma siku 40. Na leo siku hii tunaendelea na somo letu ambalo tulianza jana kuhusiana na matendo ya huruma ambayo pia ni sehemu ya masomo ambayo tutapitia katika kipindi hiki cha Kwaresma. Na ujumbe huu wa matendo ya huruma tulianza jana kwa tafakari kwenye kitabu kile cha Daniel kuhusiana na maombi ya Daniel aliyoyafanya kwa Mungu ili Mungu apate kuwasaidia kuwarehemu dhambi zao wakati ule wako katika utumwa wa Babeli, enzi zile za wafalme Nebukadneza, mfalme Dario. Daniel alikuwa anaomba akimsihi Mungu, Mungu tuhurumie, sababu sisi ndio ambao ulituleta hapa duniani, angalia tunapita kwenye changamoto hizi. Kwa hiyo maombi yake Mungu alipata kuyasikia. Lakini pia tuliangalia ujumbe wa Yesu kwa Wayahudi kwamba mimi ninakokwenda ninyi hamkujui, lakini mtakuja kujua baadaye kabisa. Na tukaangalia baadhi ya maneno ambayo Yesu alisema na Nikodemo kuhusiana na uzima wa milele. Na Yesu tulisema kwamba alikuja hapa duniani ili apate kutukomboa, na kupitia tendo lake la kufa msalabani, lile lilikuwa ni tendo la huruma kabisa, ambao huruma ilianzia kwa Mungu Baba yetu wa mbinguni. Alimtoa mwanaye wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na leo tutaangalia pia mfululizo wa somo hilo, na lakini tutaenda kuangalia sana kwamba huruma, matendo ya huruma asili yake ni Mungu mwenyewe. Matendo ya huruma asili yake ni Mungu mwenyewe. Na tutaangalia ule mstari wa 10, mstari wa 38, 36 mpaka 38 katika ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 6. Maandiko yanasema, na nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumiane, msihukumu nanyi mtahukumiwa. Msilaumu nanyi mtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho ambacho Mungu anasema kwa ajili yetu siku ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, ni siku nyingine tena, siku ya Jumanne, tunapoendelea na tafakari la ujumbe wako katika kipindi hiki cha siku 40 za kufunga, siku za Kwaresma, siku za kutafuta uso wako. Naomba Roho wako Mtakatifu utakapoenda kunena na watoto wako, Mungu wa mbinguni, wakapate kuelewa ujumbe huu, lakini ukapate kujenga msingi katika mioyo yao, na hao wakapate kuweza kukutazama wewe katika maisha yao na njia zao. Kwa Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunatazama matendo ya huruma, na nimesema kwamba matendo ya huruma asili yake ni Mungu mwenyewe. Mungu anatuhurumia sisi, na hapa Biblia inasema basi nanyi muende na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Mungu ametenda matendo mengi yeye mwenyewe kwa huruma yake. Tukitazama kwenye ile bustani ya Eden, Mungu alimweka Adam na Hawa wapate kukaa pale, wapate kuishi hapo, wapate kufanikiwa hapo, wapate kuimiliki ile bustani na vitu vyote alivyoweka Mungu vya chini ya ardhi, na Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Hata baada ya uasi, ukiangalia ile Mwanzo sura ya 3, Mungu anapowatoa Adam na Hawa kutoka katika ile bustani, Mungu anaweka makerubi, anaweka maserafi, lakini Mungu pia anawashonea mavazi ya ngozi akiwasitiri. Mungu alituhurumia tangu asili. Lakini ukiangalia ile Mwanzo sura ya 4, tunaona juu ya habari ya uasi wa Kaini kwa ndugu yake Abeli. Kaini alikuwa amemuua ndugu yake Abeli kwa sababu ya sadaka, dhabihu ambayo ilikuwa njema kwa Mungu. Abeli alileta sadaka ya mifugo na akachagua katika malimbuko yale wanyama walionona akamletea Mungu. Naye Kaini akaleta na mazao ya mashamba kwa ajili ya kutoa sadaka mbele ya Mungu. Lakini Kaini hakuona kama sadaka yake imekubaliwa, kwa sababu maandiko yanasema Mungu aliitakabali sadaka ya Abeli. Kaini akaingiwa na uchungu moyoni, akamwambia ndugu yake, twende uwandani.
Na akafika huko akamuua ndugu yake Habili. Kaini alikuwa ameghadhabika kwa sababu ya baraka. Ona kuna faida katika baraka. Lakini baada ya lile tendo Mungu ndo akajitokeza. Akamwambia Kaini, umemfanya nini ndugu yako? Kaini naye akasema, Mungu, wewe hukunipa mimi dhamana ya kukaa na ndugu yangu kumtunza. Mungu akamwambia, wewe umelaaniwa kwa sababu ya hayo uliyoyatenda, ardhi imelaaniwa. Kaini akaona ile dhambi yake ni kubwa sana, akamwomba Mungu amrehemu. Na maandiko anasema Mungu akamwekea alama Kaini ili mtu asipate kumuua. Kwa hiyo Mungu alimhurumia kwa namna hiyo, ingawa sio kwa rehema ile kubwa sana, lakini tunaiona hiyo. Lakini tunaona pia Mungu akihurumia ulimwengu kupitia neema ambayo Nuhu aliipata, ile Mwanzo sura ya 6. Mungu alipouona uovu wa dunia, watu wametenda maovu mengi, Mungu anaona neema kwa Nuhu, anamwambia tengeneza safina, alafu mimi nitaleta gharika ili ipate kuangamiza ulimwengu wote. Nuhu anaamini katika neno la Mungu. Hapo utajifunza kwa imani kwamba Nuhu kabla hakuona hata tone la mvua aliamini gharika itakuja, akatengeneza safina. Na watu wanamuona Nuhu anatengeneza safina, na Mungu amemwagiza kwamba chukua watoto wako, chukua mke wako, chukua wake za watoto wako na wanyama Mungu ambao alimchagulia wachukue, alafu waingize katika safina baada ya ile safina kukamilika. Alafu Mungu analeta gharika. Mungu baada ya siku 150 akamkumbuka Nuhu, akamtoa Nuhu katika safina, alafu Nuhu akakaa katika nchi mpya kabisa. Mungu alihurumia ulimwengu kupitia Nuhu. Lakini tunaona Mungu anahurumia ulimwengu kupitia Ibrahim baba yetu wa imani. Anamtoa katika familia yake, anamuinua akawe uzao, anaenda kutengeneza taifa. Na Mungu anakuja kuwahurumia watoto wake kule Misri. Soma ile Kutoka ile sura ya 3. Ona Mungu anazungumza na Musa, anamuita Musa ambaye alimwachilia azaliwe katika nyumba ya Farao, akulie katika nyumba ya Farao. Alafu Mungu anamuita Musa akiwa kwenye machungo, anachunga kondoo wa mkwewe Yethro. Anamwambia, tazama, nimeona mateso ya watu wangu, nami nimeshuka ili nipate kuwaokoa. Kumbe unaweza ukaona huruma ya Mungu ndiyo inayoleta tafsiri hii ya matendo ya huruma hata kwetu sisi wanadamu. Mungu anapowahurumia watoto wake kule Misri, anawaangalia jinsi ambavyo wanapitia makubwa, wanapitia magumu, wanapitia mateso. Baada ya muda Mungu anasema nimewahurumia. Nataka nikuambie siku ya leo kwamba katika huruma za Mungu uko ukombozi. Katika huruma ya Mungu kuna upendo. Kabla ya kukuhurumia, Mungu alitupenda kupita upeo. Lakini anapotuhurumia tunaiona neema, tunaona baraka zake. Bila huruma ya Mungu huwezi kuona baraka. Mungu anaachilia kitu chake ambayo ni huruma kwa ajili yetu, tuione neema na baraka. Mungu anatuhurumia. Hayo tunaona kwa asili kupitia baadhi ya maandiko. Kwa mfano wakati ule wa manabii, ukisoma ile sura ya 17 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, naona neno la Bwana likimjia nabii wa Mungu anaitwa na Elia, anamwambia nenda Sarepta, ule mji ambao uko Sidoni. Alafu tazama, anasema nimemweka mwanamke mjane kule akulishe. Ilikuwa ni wakati wa njaa, wakati wa ukame. Na yeye Elia anakwenda Sarepta. Anapofika katika lango la mji, kuna mwanamke mjane anatoka kuokota kuni, naye akamuita akamwambia niletee na kuomba chakula kidogo. Kwanza alimwambia niletee maji nipate kunywa, alafu baadaye akasema niletee chakula. Yule mama akasema, kama bwana wangu aishivyo, sina mkate ila na konzi moja tu konzi kidogo la unga na mafuta kidogo katika chupa. Na mimi nimetoka kuokota kuni ili nipate kupika chakula nipate kula mimi na mtoto wangu, alafu tufe. Elia anamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako wewe na mtoto wako. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala yale mafuta hayataisha katika chupa hata siku Bwana atakapoleta mvua. Yule mama akaliamini lile neno, basi akaenda akafanya kama Eliya alivyomwambia, naye akala siku ile. Maandiko yanasema lile pipa la unga alikupungua unga, wala ile chupa ya mafuta haikupungua mafuta, sawa sawa na neno la Mungu kupitia kinywa cha nabii wake Eliya. Nini ambalo tunajaribu kujifunza hapa kwenye matendo ya huruma? Moja, kuna matendo ya huruma ambayo Mungu alifanya kupitia mtumishi wake Eliya kwa ajili ya yule mama ambaye alikuwa ni mjane na mtoto wake akiwa amechoka na karibia kufa. Lakini liko tendo la huruma ambalo yule mama wa Sarepta ambaye alikuwa mjane alifanya kwa ajili ya Eliya mtumishi wa Mungu. Yaani alimtengenezea chakula apate kula, lakini kwa imani ya kwamba Mungu ataenda kufanya maradufu kwenye lile pipa la unga na ile chupa ya mafuta. Kwa alifanya kwa imani tendo la huruma. Tunapofanya matendo ya huruma kwa imani, kwamba nikiwapa wajane pengine sadaka fulani, nikiwapa masikini sadaka fulani, nikiwapa wasiojiweza sadaka fulani, nikiwapa pengine hawa yatima sadaka fulani, nikiwapa wagonjwa sadaka fulani, Mungu anaenda kutenda kitu fulani kwenye maisha yangu. Kile unachokiamini na ndivyo kitakavyoenda kuwa katika jina la Yesu Kristo. Sababu Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Yeye akisema ndio, ndio yake ni ndio. Hapo tunaona Eliya anapomwambia yule mjane wa Sarepta kwamba tengeneza chakula kidogo, tengeneza mkate kidogo unipe mimi nile, alafu nenda kafanye kwa ajili ya mtoto wako. Alafu Mungu ataachilia neema kwenye pipa la mafuta na kile kichupa chako cha unga. Pipa la unga na kile kichupa cha mafuta. Na yule mama anapoliamini lile neno na anapoenda kufanya kwa imani, Biblia inasema mafuta hayakukoma na unga haukukoma katika lile pipa. Unaweza ukaona faida ya matendo ya huruma. Matendo yetu ya huruma yanatusaidia hata sisi wenyewe, yanatubariki, yanatuongezea neema ya mbinguni. Na matendo ya huruma kama nilivyosema jana ni kwamba yanatupeleka pia kuuona uzima wa milele. Mungu anapotuambia tutende jambo, maana yeye mwenyewe anakuwa nyuma ya lile jambo. Wakati mwingine nilisema kwamba Mungu hawezi kukupa safari ambayo haendi pamoja na wewe. Mungu hawezi kukupa kazi ambayo anajua huwezi kuimaliza. Na Mungu hawezi kukupa wajibu ambao anajua kabisa hauna faida kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunapotenda matendo ya huruma, kwamba Mungu anatuhurumia na sisi pia. Utaona yule mama mjane wa Sarepta, ukisoma ile sura ya 17 ule mstari wa 17, maandiko yanasema, inasoma kitabu kile cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 17 mstari wa 17 na kuendelea pale. Inasema, ikawa baada ya hayo mwana wa yule mwanamke, bibi wa ile nyumba, akaugua ugonjwa, na ugonjwa wake ulipozidi akawa amekata pumzi. Akamwambia Eliya yule mama, nina nini na wewe, mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamuue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Akatoka naye akampeleka juu chumbani, akamweka kifuani, akamlaza pia kitandani kwake, akamwomba Mungu akasema, E Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu ninayekaa kwake, hata kumfisha mwanaye? Akajinyoosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Bwana akinena, E Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akasikia sauti ya Eliya, na roho ya mtoto ikamrudia, akamfufua. Eliya akamtoa mtoto akamchukua kutoka orofani mpaka chini ya nyumba, akampa mama yule, yani yule mama wa mtoto, na tazama, akawa yule mtoto yu hai. Na Biblia inasema hapa kwamba mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiye mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unaweza ukajifunza neno kwamba yule mama alikuwa anajua kwamba anamtengenezea chakula Eliya, lakini alikuwa ajui kama yule Eliya ni mtu wa Mungu, na kwamba baada ya tukio la mtoto wake kufufuliwa akamwambia Eliya, sasa najua kwamba wewe ni mtu wa Mungu na neno kutoka kinywani kwako ni kweli. Neno kutoka kinywani kwako ni kweli.
Jambo utajifunza hapa kwamba kumbe kuna jambo unalolifanya kwa imani, basi weka ndani yake kwamba ile unamfanyia Mungu. Yule mama mtoto wake alifufuka sababu alitenda matendo ya huruma, matendo ambayo yalivuta nguvu ya Mungu katika nyumba yake na mtoto wake akafufuka. Kwa hiyo nakusihi katika kipindi hiki cha Kwaresma, jitahidi sana kile ambacho unashindwa kula kwa maana ya kwamba umefunga, basi kitoe kwa ajili ya watu wengine wahitaji na wasiojiweza, ili Mungu apate kuwasaidia na wao, ili Mungu pia apate kuibariki nyumba yako, ili Mungu apate kukukuza wewe pia, apate kukulinda, apate kukuongezea. Yako matendo ambayo ukifanya iko faida pia kwako, matendo ya huruma. Basi tutaangalia tena kesho faida ya kufanya matendo ya huruma. Leo tuishie hapo, na Mungu wa mbinguni apate kukubariki na kukulinda. Mungu apate kukuangazia uso wake na kukufadhili daima. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya tafakari ya matendo ya huruma katika kipindi hiki cha Kwaresma. Naomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana Mungu, ukamwezeshe kutenda matendo ya huruma ambayo Mungu yataweza kuleta baraka kwenye nyumba yake, yataleta neema na fadhili, kama vile tulivyoona kwa mama yule mjane wa Sarepta ambayo Mungu alimhudumia mtumishi wako Elia. Tunaomba e Bwana Mungu ukatimize agano, ukatimize neema yako kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya huduma uliyomwachia. E Baba mtakatifu, Mungu wa milele, Baba, tunalihimidi jina lako na kulitukuza. Naomba uweza na nguvu yako Mungu endelee kukaa pamoja nasi, ukatusaidie kufunga katika siku hizi 40, na neema hiyo tukaione, na utukufu wa jina lako Mungu ukakae pamoja nasi daima. Katika Kristo Bwana wetu tumeomba, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.